Kaolewa ndoa ya pili.
Ajabu hino ajabu haijawahi tokea tangu enzi za mababu, ndio kwanza nasikia. Ajabu yenye aibu watu wanajionea. Ajabu ya mwana Juma kaolewa mara mbili. Hamisi alisafiri wake mke wake yu nyumbani, akenda zake Katari kuyatafuta mapeni, mara apata habari mke yuko kaoeni. Ajabu ya mwana Juma kaolewa mara mbili. Mke wake wa sheria tena alizaa naye, hakuweza subiria o pesa aje kula naye. Tamaa ikamwingia o huyu mke kumbe siye. Ajabu ya mwana Juma kaolewa mara mbili. Nyumba alimjengea o tena nyumba ya kisasa, fanicha kumuwekea o za thamani tena hasa. Alishindwa kungojea o mwalimu akamposa. Ajabu ya mwana Juma kaolewa ndoa mbili. Kaka Hamisi tulia ng'ong'o hadi urudi nyumbani. Dada Tumu akwambia oo huku chini kikoneni, mke atakupatia wote na mwenye na imani. Ajabu ya mwana Juma kaolewa ndoa mbili.
Ah.
Matano huko uliko unajiona mwenyewe, jua Hamisi aliko hana furaha na wewe. Fikiria pia huko ungayafanyiwa wewe. Ajabu ya mwana Juma kaolewa ndoa mbili.
Ya Rabbi.
Kirewe yameenea o sio siri tena sasa, nani wa kukutetea o kwenye hiki chako kisa? Mashehe wa kuzomea o manono aliya hasa. Ajabu ya mwana Juma kaolewa ndoa mbili. Japo likuepukalo huwa lina heri nawe, pia utakalo silo linalokupata wewe. Hukulidhania hilo la mkeo wachukue. Ajabu ya mwana Juma
Kaolewa ndoa mbili.
Mwisho naiomba dua wo akubariki Manani, mesalimu atakuwa wo kwa nguvu za Rahmani. Atakuja kuyajua ajue mkweli nani. Ajabu ya mwana Juma
Kaolewa ndoa mbili. Ya Rabbi.